Mwanamuziki wa kizazi kipya Diamond Platnumz amesherehekea siku yake ya kuzaliwa Oktoba 2 kwa kutembelea hospitali ya Amana na kutoa vifaa tiba vyenye thamani ya shilingi milioni 4. Diamond ametembelea wodi ya watoto huku wagonjwa waliokuwa wakitibiwa hospitalini hapo wakitoka nje kwenda kumuona na hivyo kusimamisha baadhi ya shughuli kwa muda hospitalini hapo. Diamond amesema amefikia uamuzi wa kwenda kwenye hospitali hiyo kwa kuwa ndiyo mahali alipozaliwa.
Unajua katika maisha bana, ni kuwa na watu wazuri wanakuzunguka kwa kuelekeza kuna hivi na hivi, kwa sababu sisi kama binadamu hatuwezi kujua vitu vyote. Lakini nilipoambia swala nikafurahi kwa sababu niko nimezaliwa hapa na nakujaga hapa mara moja ikiwa tu kuna matatizo tu, mara kuna hivi mafana naumwa mara nini, lakini siku ya leo ambapo mimi nimezaliwa tarehe 2 mwezi wa 10, nakuja kuona watoto wengine pia wamezaliwa leo. Huwezi kujua nao kesho na kesho kutwa watakuwa wakina nani, watawakilisha nchi namna gani, watatusaidia namna gani. So nafurahi na tamani kwenda kuwaona. Nashukuru pia uongozi mzima wa madaktari hapa wakiwakilisha kwa niaba kwa kutukubalia, kwa sababu inawezekana tukawa tumezaliwa hapa na tusingepata permission labda, lakini wametukubalia, sema njoeni kaone na kaleta kidogo chetu tulichokuwa nacho, vifaa tiba hivi hivyo.
Kaimu mganga mkuu wa hospitali hiyo Shani Mwaruka amempongeza Diamond kwa uamuzi huo na kutaka watu wengine waige mfano wake.
Ningependa kuchukua nafasi hii kutoa shukurani za dhati kabisa kwa ujio huu wa mliokuja. Umesema Dahu Foundation kwa kutoa hilo wazo na Diamond akaweza kulichukua kama pale Mkubwa Fella aliposema kwamba katika kusherehekea siku yako mtu ungeweza kwenda kufanya kitu kingine chochote ambacho kingeweza kukufurahisha, lakini akachukua lile wazo na akakubali kuja hospitali ya Amana kwa kuzingatia kwamba ndio sehemu yake ambayo yeye alizaliwa.
Yeah, foundation.
Kwa hiyo tunashukuru sana, na kwa niaba ya uongozi wa hospitali na kutakia mafanikio zaidi haya uliokuwa nayo, na Mwenyezi Mungu akujalie umri wa zaidi ya huu uliokuwa nao leo. Ya, tunashukuru kwa vifaa, kusema kweli sio vidogo, labda unaweza kuona, lakini ni vifaa vikubwa. Hicho ni kitu kidogo, lakini kikiokoa uhai nadhani huwezi kupimia hata kile ambacho ulichokuwa nacho sasa hivi. Kwa tunashukuru sana na tunatoa rai kwa jamii nzima ya Watanzania kuweza kusaidia hizi taasisi za umma zinakumbana na changamoto nyingi. Basi kwa nafasi yako, kwa njia yako, basi tunaomba muweze kujitolea na kusaidia Watanzania wenzenu.
Kwenye ziara hiyo Diamond ameambatana na meneja wake Said Fella.
Leo siku kama ya leo, ndugu yetu kijana wetu, mbali na kumwita Diamond, jina lake haswa lile alilozaliwa nalo Nasibu, alizaliwa tarehe kama ya leo katika hospitali hii. Sasa tukapata ushauri na uzuri naye mwenyewe kwenye ushauri, tukimshauri naye anakubali. Tukamwambia hii kutembea na boti, hii sijui kwenda kujirusha kwa sehemu fulani, hii leo kufanya hivi, leo tutoke twende tukaangalia, inawezekana pale wamezaliwa Nasibu wapya hospitali ya Amana. Ndio tumekuja tumemwomba dokta, uzuri dokta naye katuambia jamani, kwa hilo na mimi napenda, na tukamwambia jamani, kuna changamoto gani? Kwa hiyo tukapata changamoto kidogo zilizokuwepo, na sisi tumesema hatuna uwezo wa kikubwa, lakini ukifanya kidogo cha kuonekana kidogo kinaweza kikaleta maana kwenye serikali, na serikali wakaona kabisa kwamba tumefanya vitu, lakini na vile na sisi tunajali wale watu wetu. Kwa hiyo kikubwa tumewaita ndugu waandishi wa habari kwamba leo tumekuja kuangalia kina Nasibu waliozaliwa usiku wa jana kuamkia leo, au waliozaliwa hata saa hizi. Kwa hiyo hapa tumeita vifaa tiba na dhumuni letu kwenda kwenye, kama tutapata fursa tukaona tuliozaliwa leo, lakini mbali na hapo bado tutapenda kuangalia wodi ya watoto kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 5. Tutachokuwa nacho kidogo tuwape, lakini vingi vingi maboksi haya kuna vifaa tiba. Maana leo ukimpelekea mtu sabuni atafulia itaisha, lakini uzuri kifaa tiba kitaendelea kuwepo, mwingine akatibiwa na mwingine akatibiwa, na sisi wote tukatibiwa, maana sisi wote wagonjwa watarajiwa.